Somo linasema chagua uzima upate kuishi. Chagua uzima upate kuishi. Oh, Mama P. Haya, kuna mmoja anataka kutoa mama, anataka kutoa shukurani. Hii taarifa sikupata mapema. Naomba tufanye baada ya ibada, baada ya neno. Bwana asifiwe. Chagua uzima upate kuishi. Kuna vitu viwili nataka niongee taratibu ili uelewe, ambavyo mwanadamu amewekewa mbele yake. Vitu viwili, mauti na uzima. Bwana asifiwe. Maandiko tuliyosoma yanasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Bwana asifiwe. Vimewekwa vitu viwili mbele yetu, mauti na uzima kwa mwanadamu. Na kila unavyoendelea kuishi unaonyesha ulichokichagua. Haleluya. Kadiri unavyoendelea kuishi katika maisha yako, wewe mwenyewe unaonyesha kile ulichokichagua, kama ni mauti ama ni uzima. Hakuna aliyekuchagulia. Na katika hili Mungu sio dikteta. Bwana asifiwe sana. Amempa mwanadamu uwezo wa kuchagua, ijapokuwa Mungu huwa anatoa ushauri. Lakini hapa anazungumza katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Injili, kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima, na yoyote atakayemwamini Yesu Kristo hatakufa kamwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tunavyozidi kuendelea kuishi, hata kama unasali kanisa la waliookoka, kama umechagua uzima, lazima utauendea uzima katika maisha yako, kwa sababu ni matunda ya kile ulichokichagua. Lakini pia kama umechagua mauti, itaonekana unayaendea yale mauti. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Huyu Yesu tuliyempata sisi, yeye ndiye kweli na uzima. Haleluya. Yohana 14:16. Yohana 14:16.
Yohana 14:16, neno la Mungu linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Endelea.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na sisi tutakuwa hai. Bwana Yesu anasababisha sisi tuwe hai kwa sababu tumemwamini, tumepokea ule uzima. Kwa hiyo yeye peke yake Kristo ndiye mwenye nguvu ya kuishinda mauti. Hakuna mwingine ambaye anaweza akaishinda mauti isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo wote ambao wameambatana na Yesu Kristo, mauti kwao inapita mbali, ila uzima wa milele ndio unaishi ndani yao. Haleluya. Wanatembea na uhai. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 Mstari wa 25 na 26 inaonyesha jinsi ambavyo mauti imeshindwa kwa mmoja tu, Yesu Kristo. Matendo ya Mitume
Matendo wa Korinto.
15 25 26.
Wa Korinto.
Wakorintho, sawa, Wakorintho wa kwanza
Neno la Mungu linasema naam na 15:16, naam na sisi,
25 26, sura ya 15.
maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Amen. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo Yesu ametoa uwezo, amepewa uwezo, haleluya, wa kuikamata na kuitiisha mauti, haina mamlaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi Mungu alichotupa sisi ni ule uwezo wa kuchagua. Unatakiwa wewe uchague uzima ama uchague mauti. Haleluya. Nikisema kila mtu hapa nani anachagua kati ya uzima na mauti, naamini kila mtu atasema nini? Uzima. Lakini kuchagua ni zaidi ya kunena. Kile ulichokichagua lazima kionyeshe katika maisha yako ya kila siku unavyoendelea. Haleluya. Kwa hiyo kadiri, ndio maana nasema kadiri unavyoishi unakimbilia nini? Uzima ama mauti? Unakimbilia uharibifu au ushindi? Unakimbilia laana au baraka? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatupa sisi namna ya kuchagua, au anatupa ushauri tuchague uzima ili tupate kuishi, lakini maamuzi ya kuchagua amekuachia wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo hahitaji kufunga na kuomba, kwa sababu uchaguzi upo tayari. Unajua Mungu akishasema nakushauri uchague uzima, manake huwezi kusema nifunge, nafunga na kuomba nichague uzima au nichague mauti. Tayari umeshapewa uchaguzi. Umeshapewa uchaguzi kwamba chagua uzima ili ufanye nini? Ili uishi. Na sisi hatutaki kufa, tunataka tuishi. Na Yesu amechagua sisi tuishi. Kama amechagua tuishi, basi lazima tuchague uzima, alafu tukae ndani ya huo uzima, tutembee katika huo uzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Hauwezi tena ukasema nataka ni, tayari umeshapewa uchaguzi, wewe ndio mwenye maamuzi. Hata kama utaomba na kufunga bado itabaki pale pale. Mbele yetu kuna uzima, mbele yetu kuna mauti. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 30. Kumbukumbu ya Torati 30. 19 na 20.
Neno la Mungu linasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Amen. Nazishuhudia mbingu na nchi juu ya yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana asifiwe.
Vitu hivi Mungu amevileta mbele yetu, lakini tumeambiwa tuchague. Lakini nakushauri chagua uzima ili uwe hai, wewe na nyumba yako, wewe na familia yako. Bwana asifiwe. Ili tupate kuishi, chagua hili ili wewe na nyumba yako muwe na uzima, mudumu, mukae katika uzima. Uzuri wa Mungu wetu sisi anatushauri hata kabla ya jambo baya halijatupata, pia anatushauri. Hata kama hatujaenda mahali pa uharibifu, Roho Mtakatifu huwa anatushauri. Usiende huko, usiende njia hii, usiseme hivyo. Ukisema hivyo utaleta athari. Lakini sisi mara nyingi tunakuwa na matakwa yetu. Mara nyingi matakwa ya wanadamu yanaleta uharibifu katika maisha yao. Bwana asifiwe. Laiti kila siku leo wameimba wimbo mzuri sana kwaya ya Rema. Sio kwamba Shilo waimbi nyimbo mzuri, wanaimba nyimbo mzuri pia. Bwana asifiwe. Ila huo wimbo walioimba leo ndio leo nimeusikia. Sijui ni mpya. Ni mpya. Bwana asifiwe. Lakini inachozungumza ni kwamba Mungu sisi ametupa uchaguzi. Haleluya. Sasa vile vya Mungu usijifanye wewe kichaa, kwa sababu havibadilishi neno la Mungu. Haleluya. Unaweza kumfanyia mwanadamu hivyo ukasema mimi sijali, nitamwonyesha. Sawa, ni mwanadamu, lakini kwa Mungu usifanye hivyo. Kwa sababu neno la Mungu utakutana nalo tu katika hukumu maishani mwako, na litakuletea wewe hasara. Bwana asifiwe. Litakuletea hasara tu. Ndio maana Yesu alimwambia Sauli kabla hajaitwa Paulo, ni vigumu kwako wewe kuupiga mchokoo teke. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio utakayeumia. Haleluya. Tunapolisoma neno la Mungu, Bwana anapotuambia tuchague uzima ili uzima uwe ndani yetu, sisi tukae na huo uzima, tuchague huo uzima, kwa sababu ya kwetu sisi hayatuletei uzima, yanatuletea mauti, yanatuletea uharibifu, yanasababisha tusipokee la Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hasa hapa anazungumza na shuhudia akionyesha jinsi Mungu alivyo katikati yetu. Asema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye. Kwa hiyo kuchagua uzima ni kumpenda Mungu, kutii sauti yake na kushikamana naye, yaani kwenda pamoja naye. Haleluya. Anasema kwa hiyo ndiyo uzima wako. Uzima wako wewe si kitu kingine, ni hiyo hali yako ya kutii neno la Mungu, kushikamana nalo. Bwana asifiwe. Hapo anasema na wingi wa siku zako, siku zako zitaongezwa za kuishi kwa sababu umeshikamana na neno la Mungu. Haleluya. Yesu anatushauri. Ukisoma kitabu cha Wafunuo sura ile ya 3 mstari wa 17 na 19, kuna maneno pale anazungumza akiwaambia watu, unasema wewe ni tajiri na wala hauhitaji kitu chochote, lakini wewe ni maskini, sio tajiri, tena ni uchi. Sasa Mungu anasema nakushauri. Haleluya. Nakushauri, hivyo ulivyo hautafika mbali, fanya hivi. Hebu soma Ufunuo 3 na mistari hiyo miwili, 17 na 18.
Neno la Mungu linasema, Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ninakupa shauri. Vile yeye alivyokuwa anajiona tofauti na vile Mungu alivyokuwa anamuona. Mara nyingi sisi tunavyojiona tulivyo mbele za Mungu sivyo Mungu anavyotuona sisi. Sisi tunajihesabia haki. Sisi tunajiona tuko vizuri zaidi. Na wakati mwingine tunaweza tukawahukumu hata na wengine. Lakini Mungu anasema hapana, sivyo, nakushauri uje kwangu ili nikuvike vazi zuri litakaloficha aibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anashauri. Wakati mwingine tunafikiri kwamba tukipata vitu vyote vya ulimwengu huu ni kama vile tutakuwa tumetoshelezwa. Lakini maandiko yanavyonena sivyo. Amen. Ila tukipata uzima wa milele ndio tumetoshelezwa. Amen. Biblia inazungumza itakusaidia nini ukipata vitu vyote vya ulimwengu huu? Inawezekana ukapata utajiri, heshima, kazi mzuri, vyote hivyo havimletei mtu kuishi. Amen. Havikufanyi wewe uishi. Ni kweli unaweza ukavipata. Na mimi ninapozungumza kuishi, sio kula kuku unavyotaka mwenyewe, labda unataka kujitengenezea kachumbari ukala unavyotaka mwenyewe. Sio hivyo. Nitafafanua mbele Yesu alikuwa na maana gani. Bwana asifiwe. Maisha yako na maisha yangu yanaonyesha yale tuliyoyachagua, ama yanatuelekeza sisi kwenda uzimani au yanakwenda mautini. Utake usitake. Bwana asifiwe. Uje kanisani usije, lakini maisha yako yanaonyesha unaenda wapi. Bwana Yesu anasema, anatushauri sisi sote tuelekee uzimani ili tuwe hai. Bwana asifiwe. Sisi sote tunaambiwa tuchague uzima ili tuwe hai. Haleluya. Na kuchagua uzima kuna gharama, lazima tukubali kulipa hiyo gharama ili tuwe na uzima tele. Amen. Ukimchagua Yesu ukatubu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umechagua uzima. Wewe unaingia uzimani. Na maandiko anasema tumetoka mautini na kuingia uzimani. Bwana asifiwe. Yohana 5:24-25. Yohana 5:24-25.
Neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapo.
Inatosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Bwana asifiwe. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo sisi tunapompata Yesu Kristo ni kama tuko huku kwenye mauti. Watu wote tuko kwenye mauti. Tunapompata Yesu Kristo tunavuka ule mlango au mahali pale kwenye geti, tunaingia uzimani. Bwana asifiwe. Wakolosai 1:13 anasema tunahamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la mwana wake. Manake tunahamishwa katika ulimwengu wa roho.
Na sisi tukimpata Kristo tunahamishwa katika, tunaotoka mautini na kuingia uzimani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza ukashangaa, lakini Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati fulani, akawaambia waacheni wafu wawazike wafu wao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nje ya Yesu Kristo hakuna uzima. Manake nje ya Yesu Kristo kuna mauti. Haleluya. Kama Kristo ndani yako hayupo au hujaruhusu maisha yako yaingiliwe na Kristo, maana yake unatembea katika mauti. Bwana asifiwe sana. Ndio maana alisema maneno hayo. Hebu soma mstari ule wa 25, ulikuwa ni mbali kuzuia usisome.
Inasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Haleluya. Unaelewa hapo maana yake? Asa saa inakuja wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wakishaisikia watakuwa hai. Haleluya. Manake wale waliokuwa mbali na Kristo, wale ambao hawajampata Kristo maishani mwao, tayari wamekwisha andikiwa hukumu ya kifo. Wanatoka tu kule wanapompata Kristo. Na ndio maana anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima, pasipo mimi hakuna uzima ndani ya maisha ya mwanadamu. Hapo ndipo tunapovuka sisi kutoka mautini kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyempata Kristo maishani mwako umefanya jambo kubwa sana ambalo unapaswa kudumu nalo, kukaa nalo, kuishi nalo, kutembea nalo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anasema waacheni wafu wawazike wafu wao. Haleluya. Lazima tuwe na Yesu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 2, nataka nifafanue anaposema waacheni wafu, na sisi tunakuwaje sio wafu tena. Waefeso 2, soma mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo tukiwa ndani ya dhambi zetu, sisi ni nani? Wafu. Au wanaoishi dhambini, maana yake wao ni wafu. Ndio maana anawaambia hapa, analiambia kanisa la Efeso, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Walikuwa na ile roho ya uasi katika maisha yao ya dhambi. Kwa hiyo wakatembea katika hali ile ya wafu, watu walioandikiwa kifo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni muhimu sana mtu kuwa na Yesu Kristo maishani mwako. Haleluya. Ni muhimu sana wewe kuwa na Kristo na ujihakikishe unaye Kristo ndani yako. Ninaposema ujihakikishe, usijidanganye. Amen. Unaweza ukajidanganya unaye Kristo, kumbe huna ndani. Lakini mimi nazungumza yule ambaye anasema hakika Kristo ninaye. Na lazima ujihakiki, ujithibitishe mwenyewe kwamba Kristo unaye ndani. Bwana asifiwe. Sio kwa kusali kanisa la walokole, lakini unapojumuika na hao walokole unahakikisha na mimi kweli nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na hapo hakuna mtu mwingine anaweza akakutoa au akakubadilisha akakugeuza, kwa sababu unajithibitisha mwenyewe ndani ya maisha yako. Amen. Bwana asifiwe. Unajua ukijidanganya unakuwa kama mtoto mdogo. Mtoto anaweza kuchukua kifuu cha nazi akashika hivi akaanza kuendesha gari, vum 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 vum, gari yangu hiyo, lakini anatengeneza kifuu cha, au anachukua nyungo ya mama pale, anachukua ungo wa mama anaanza kama usukani, alafu anatembea ji, anawaambia watoto wenzie, panda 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 twende. Na nyinyi kwa sababu wanajua ni mtoto anacheka, angalie. Lakini sio gari wala haimfikishi kokote kwao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo useme mimi nimeokoka, unaonja kidogo, mimi nimeokoka. Wewe utakuwa kwenye mauti. Bwana asifiwe. Useme mimi nimeokoka, unafanya mambo fulani maovu maovu kwa siri, wewe bado uko kwenye wafu, uko mautini. Sasa leo Mungu anataka uchague uzima, uwe na maamuzi yenye busara, maamuzi yenye hekima, sio ya kujidanganya mwenyewe. Amen. Mwambie jirani yako usijidanganye mwenyewe. Haleluya. Ni vizuri kujiambia kweli kwamba mimi hapa nilipo kwa sura hii siingii mbinguni. Lazima nibadilike. I have to change. Ni maamuzi ya kwako binafsi kwamba lazima nibadilike sasa. Na kuangalia maisha yako yale ya nyuma hayana faida yoyote, yanakuletea hasara, yanakuletea maumivu, yanakuletea mateso, kwamba sasa nataka nibadilike, nimgeukie Mungu wangu, nifanye uchaguzi wenye busara, uchaguzi wenye hekima, nitoke mautini niingie uzimani. Na hapo lazima ubadilike, na kila mtu aseme huyu mtu amebadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio watu wengine wakwambie au waulize, jamani nimebadilika ama sijabadilika? Wao wenyewe watasema umebadilika, sivyo ulivyokuwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Maisha ya wokovu ni mchakato ambayo yanaendelea. Tunapookoka hatubadilishi dakika ile ile chap na kugeuzwa. Lakini kadiri neno la Mungu tunapoendelea kujifunza na tunavyozidi kuliishi lile neno la Mungu na kukaa kuliweka katika matendo yetu ya kila siku, yanatugeuza na kutufanya yale magamba ya zamani yaanguke chini, yanachunwa, alafu yanaanza kutupatia sisi sura mpya. Yesu Kristo anaendelea kuumbika ndani yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana Mtume Paulo aliwaambia Wagalatia, enyi Wagalatia mliyerogwa, kitu gani kimewapata? Ambaye ninawaonea utungu mpaka Kristo afanye nini? Aumbike ndani yenu. Kristo anapoumbika ndani ya maisha ya mtu, kuna kuwepo na mabadiliko yasiyo ya kawaida. Haleluya. Si yeye tu mwenyewe atayaona anayebadilika, lakini na wengine watasema hakika huyu mtu amebadilishwa, ametoka katika hali ya fulani mbaya, Ameingia katika hali fulani ya tofauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sura ile ya pili mstari wa 5 na wa 6, hebu soma.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Amen. Soma, achia hapo. Tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Bado naendelea kukufafanua, waache wafu wawazike wafu wao. Haleluya. Anasema na hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Makosa yetu yanasababisha tuwe wafu. Tulikuwa wafu. Kwa maana nyingine tulikuwa maiti. Tulikuwa tuliokufa. Tayari hukumu ilikuwa ndani yetu. Ndani yetu hakukuwa na uzima. Haleluya. Lakini tulipompokea Kristo ndani ya maisha yetu, anasema tulihuishwa. Haleluya. Tulihuishwa. Tulibadilishwa. Tulifanywa kuwa watu wapya, watu wengine ndani yake Yesu Kristo. Amen. Soma mstari wa 6.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Amen. Akatufufua. Mauti huwa inafufuliwa, maiti huwa inafufuliwa. Tukafufuliwa. Tukaketishwa mahali pa juu pamoja na Kristo katika ufalme wake. Bwana asifiwe. Tukawa watu wengine kabisa, si wale wa zamani. Tumekuwa viumbe vipya. Tulikuwa wafu, lakini sasa tumepewa uzima katika Kristo Yesu. Haleluya. Hicho ndicho ambacho tunapaswa kuwa nacho. Sasa ndani ya uzima huu tulio nao, tunapokea baraka zote ambazo Mungu ameziahidi katika maisha yetu. Baraka ya uzima ni haki yako. Kuwa na afya njema ni haki yako. Maana umetoka mautini umeingia uzimani. Haleluya. Kuwa na afya njema ni haki yako. Unastahili kuwa na afya njema kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Ndani yako hakuna mauti tena. Ndani yako kuna uzima. Haleluya. Sasa mwambie shetani, mimi nimehamishwa kutoka mautini kuingia uzimani. Magonjwa si sehemu yangu. Haleluya. Mateso na dhiki mbalimbali katika maisha yangu nilishaacha huko, nimetoka huko. Bwana amenibadilisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua pia ukimwambia adui shetani kwamba mimi nimetoka mautini nimeingia uzimani, hilo pekee yake anasema huyu anaufahamu, huyu anajijua. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie ndugu yako, mimi niko hai, mimi nina uzima, mimi sio wafu, sio mfu, sio maiti. Mimi ndani yangu kuna uzima, uzima wa roho, uzima wa nafsi, uzima wa mwili. Bwana amenipa afya njema, ameniponya. Mauti haiko ndani yangu. Haleluya. Mauti haiko ndani yako tena, maana umempata Kristo maishani mwako ambaye ni uzima. Amekuhamisha. Bwana asifiwe. Haleluya.
Huyu ndiyo Yesu halisi ambaye unapaswa kuwa naye ndani ya maisha yako, ambaye amekutoa gizani, amekutoa mahali pa mauti, amekutoa mahali ambapo shetani angekufanyia chochote anachokitaka. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa na huduma hapa na dada mmoja hivi wa dini ya mwenzetu, yupo katika kifungo. Kwa hiyo akaja, kwanza aliogopa kuja kanisani. Akamwambia hapana, njoo. Akaja. Tulimwombea jana. Nikamweleza habari hizi kwamba ukiwa peke yako kule, shetani bado utakuwa katika miliki yake ile ile. Bwana asifiwe. Tunaweza tukakuombea ukafunguliwa, lakini unakwenda kurudi tena kwenye himaya yake ile ile, kwa sababu bado hujahama wewe kutoka mautini kuingia uzimani. Utachofanya ni kumkasirisha, kwa sababu uliingia kwa watu wenye uzima alafu tena umerudi kwa dakika chache. Kweli umefunguliwa, vitu alivyowekeza ndani yako umeviondoa. Atakwambia sasa, kama umeviondoa afu umenirudia tena mimi, unategemea kitu gani? Bwana asifiwe. Amewekeza vitu vyake ndani yake, vinamtesa na amejua. Sasa amekwenda huko, amekuja huku kwetu, ameviondoa alafu amerudi kule kule. Unategemea shetani atamfanyeje? Lazima atampakia vingine zaidi na kumsulubisha vizuri ili asirudi tena. Uwe na maamuzi ya kiutu uzima. Bwana asifiwe. Muda tulioishi huko duniani unatosha. Sasa inatosha. Chagua kuwa na uzima tele maishani mwako. Haleluya. Usivichezee tena vitu vya shetani. Achana navyo. Maadamu umechagua kuwa na uzima, tembea na huo uzima maishani mwako ili upate kuishi, upate kuwa hai. Biblia anasema na siku zako zitaongezwa, maana utaishi kwa muda mrefu, maana uzima uko ndani yako, utaendelea kuishi na kuishi na kuishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusimame. Funika macho yako. Lazima uwe na uzima. Na kuwa na uzima ni kuwa na Yesu Kristo ndani yako. Kama uko mahali hapa huna Yesu, manake huna uzima ndani yako. Manake mauti iko ndani yako. Na hakuna sababu ya wewe kutembea kama mfu. Ndio maana Yesu alisema waache wafu wazikane wafu wao. Wewe hamna sababu, umeshajua kweli. Kumpata Yesu Kristo ni kuwa na uzima ndani. Kama huna Yesu maishani mwako, hujampokea Yesu, sisemi dini. Dini ziko nyingi, hata sisi tulikuwa na dini zetu. Lakini dini haiokoi. Peke yake Yesu anaokoa. Na ni wakati wako mzuri sasa kuokoka, ili utoke mautini uingie uzimani. Na uchaguzi huu ni wa kwako wewe mwenyewe, hauchaguliwi na mtu. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako pale ulipo. Unasema kwa kweli ninamhitaji Yesu niwe na uzima. Nyosha mkono wako pale pale ulipo, wala usione aibu, kwa sababu sisi sote tulikuwa kabla hatujawa na Yesu. Mungu akubariki, uje hapa mbele. Na mwingine na wewe ulionyesha mkono, njoo, njoo, njoo. Yesu akupe uzima, utoke mautini uingie uzimani. Mungu akubadilishe, akugeuze. Sogea, sogea. Yesu akubadilishe.
Kama yupo mwingine usisite. Bwana anataka kukubadilisha, kukugeuza, kukufanya kuwa mtu mwingine mpya, ili mauti isiingie ndani yako kabisa. Yesu akutetee, Yesu akuponye. Mungu akubariki wewe uliyekuja hapa. Na kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya leo kwa wewe uliyefika hapa mbele, anakutoa katika mauti na kuingiza uzimani. Hautakuwa tena mali ya shetani. Hakuna atakaye kugusa tena. Hakuna atakaye haribu maisha yako tena. Maana Kristo ameingia maishani mwako. Ukiwa umefunika macho, hebu nifuatishe maneno haya. Useme kwa sauti yako baada ya kuamini moyoni mwako. Sasa unakiri kwa kinywa chako ili upate wokovu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Nimejitambua.
Nimejitambua.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nakuhitaji wewe Yesu.
Nakuhitaji wewe Yesu.
Futa jina langu.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha mauti.
kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu.
Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako.
Niwe mali yako.
Tangu leo.
Tangu leo.
Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Nitoe mautini.
Nitoe mautini.
Niingie uzimani.
Niingie uzimani.
Niwe mali yako.
Niwe mali yako.
Tangu sasa.
Tangu sasa.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kuniponya.
Kwa kuniponya.
Na kuniokoa.
Na kuniokoa.
Na kunifanya mali yako.
Na kunifanya mali yako.
Shetani umeshindwa.
Shetani umeshindwa.
Vitu vyote ulivyo navyo.
Vitu vyote ulivyo navyo.
Katika maisha yangu. Na vikataa. Na vikataa. Na vikataa. Mimi ni mali ya Yesu kuanzia sasa. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya.
Na kuniponya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nyamaza kimya, nitakuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa kazi kubwa ya msalaba uliyokamilisha pale msalabani Bwana. Maana ulichukua mauti ili sisi tuwe na uzima. Watoto wako hawa Bwana walio katika madhabahu yako Mfalme, umewahamisha muda huu kutoka mautini na kuingia uzimani. Nasi tunawakabidhi mikononi mwako sasa Mfalme. Neema yako Yesu Kristo ikawafunike. Tembea pamoja nao, watunze, walinde, wape uzima, maana wamechagua uzima ili wawe hai. Ukawaongezee maisha duniani, wakadumu katika neema yako. Shetani asiwaguse tena, katika jina la Yesu. Ninavunja kila kazi za shetani, kila pando la ibilisi ninaling'oa katika jina la Yesu. Kila maagano ya kishetani nayavunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mponye na kumuisha na kusababisha uzima ndani yake katika jina la Yesu. Naangusha ngome zote za adui, hila za shetani, mamlaka za giza zikashindwe juu yake katika jina la Yesu. Toka mauti na kuzimu. Bwana, mfunike kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu. Na haribu kazi za shetani, mamlaka za giza, roho chafu na nguvu za adui zikashindwe juu yake. Takasa nafsi na roho na mwili, funike kwa damu yako ya thamani. Anza maisha mapya ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Baba, namkabidhi mikononi mwako Mfalme, funike kwa damu yako ya thamani, neema yako ikapate kuwa juu yake. Nakemea na vunja falme, mamlaka wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Shetani na kupinga katika jina la Yesu Kristo. Damu ya thamani ya Yesu ikamfunike, mtunze na kumlinda, mponye na kumwokoa. Toka shetani kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kazi za shetani. Toka na kuapisha. Toka na kuapisha katika jina la Yesu. Toka na kuapisha katika jina la Yesu. Toka na kuapisha katika jina la Yesu. Toka ndani yake.
Nashusha moto ndani yako, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, uteketeze, uteketeze, toka, achia, toka, achia, toka, achia, katika jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, katika jina la Yesu. Toka, mwachie, toka mizimu, toka mizimu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu. Toka, achia, katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote toka, achia. Moto wa Yesu ukuteketeze. Toka, achia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mfunike kwa damu yako ya thamani. Neema yako Yesu mtunze na kumlinda, ponye na kumwokoa, mfunike kwa damu yako Yesu. Kila kazi za adui zikashindwe maishani mwake. Mfunike kwa damu yako Yesu Kristo, mtunze na kumlinda, mponye na kumwokoa Bwana. Nguvu za giza, mateso yakamwachie kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, mfunike kwa damu yako Yesu, mtunze na kumlinda, ponye na kumwokoa. Kila maagano ya kishetani na yavunja na kuyaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kama unajiona una kifungo fulani ndani ya maisha yako, sisi tumetoka mautini kuingia uzimani. Kule nyuma, kama unajisikia mdhaifu, mgonjwa, una mateso fulani, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Bwana Yesu yuko kukufungua. Yesu Kristo yupo kukufungua katika kila kifungo. Na unapokuja hapa, mwamini Kristo anaweza kukufungua. Amini kwamba Yesu anaweza kukufungua. Amini Yesu anaweza kukufungua. Funika macho yako, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ulikufa kwa ajili yangu ili mimi niwe hai, ili nichague uzima nipate kuishi. Wewe Kristo kuwa ndani yangu ni mimi kuwa na uzima. Asante Yesu kwa ajili ya uzima wa nafsi, uzima wa roho na uzima wa mwili. Nakataa roho za magonjwa, roho za mateso, roho za mauti hazina mamlaka juu yangu. Yesu ulishachukua kila teso katika maisha yangu. Mimi niko huru ndani yako Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuniponya na kuniokoa. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa Mfalme. Nakusihi kwa uweza na nguvu zako ukashuke mwenyewe juu yao, yaguse maisha yao katika jina la Yesu. Kila kifungo kilicholetwa katika madhabahu yako Bwana kisirudi ndani ya maisha yake tena. Aone amefunguliwa kupitia jina lako Yesu Kristo, akapokea uzima, akapokea wokovu, akapokea uponyaji. Mamlaka yako Yesu ikapate kuwa juu yake katika jina la Yesu. Toka shetani ndani yake na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia vifungo vyote na vivunja vunja na kuviteketeza. Toka ndani yake. Amehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la mwana wako Yesu. Toka mautini na kuingia uzimani katika jina la Yesu. Uwe mzima siku zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, namkabidhi mikononi mwako sasa, nikiteketeza kila kifungo ndani yake, kila uzito wa moyo, kila shambulizi la ibilisi, toka, achia, maana Kristo kaumbika ndani yake awe mzima katika roho, nafsi na mwili. Takasa maisha yake na kuyaponya katika jina la Yesu. Nateketeza kazi zako shetani na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia kila kifungo kimwachie. Natangaza kufunguliwa kwake, nikivunja kila maagano. Shetani mwachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu akupe uzima katika jina la Yesu Kristo. Roho za maonezi, mashambulizi ya adui, kwa jina la Yesu na yakomesha tangu sasa. Bwana amesema tuchague uzima ili tuwe hai pamoja na wanyumba zetu. Bwana, uzima ukaingia ndani yake sasa, akapokea uponyaji. Mfunike kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za mateso, magonjwa, mashambulizi ya adui na yafunga yana mamlaka juu yake. Vifungo vyote vikanyamaze kimya kwa jina la Yesu, akapokea uzima katika jina la Yesu. Nateketeza kila kazi ya adui, kila pando la ibilisi naling'oa. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka maagano, kazi za shetani, toka, achia katika jina la Yesu. Kila mlango uliofunguliwa wa adui kwa jina la Yesu, toka shetani ulipoingilia, achia katika jina la Yesu wa Nazareti. Toka, achia roho, nafsi na mwili wake, vifungo vyote toka, achia, nyamaza kimya shetani, maumivu na mateso toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akufungue uwe mzima.